Karibu mpenzi mtazamaji wa Tiganga TV, na hii ni Tiganga TV. Kama ulikuwa bado hujashare, like na kusubscribe, usikose kusubscribe ili uwe miongoni mwa watu wanaozidi kupata habari zetu ambazo zinazidi kuhappen ndani ya viunga vya nchi yetu ya Tanzania na zile ambazo zinaenda viral nje mipaka yetu ya nchi ya Tanzania. Hii ni Tiganga TV, sehemu pekee ambayo unaweza ukapata habari za kimataifa, habari za kitaifa, habari za kimichezo, habari za udaku, habari za kisiasa, habari za kidini. Sehemu pekee ambayo unaweza ukazidi kupata habari mbalimbali na kuzidi kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata habari na taarifa mbalimbali zinazozidi kuhappen ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Lakini pia tunazidi kukuletea taarifa kuhusu mbunge wa Sumve Mheshimiwa Godfrey Ndassa ambaye kwa leo au kwa sasa hivi hatuko naye tena, ameweza kufariki ghafla akiwa jijini Dodoma alikokuwa anafanya kazi kama mbunge wa kuchaguliwa na wananchi wa Sumve. Huyu mbunge alikuwa akiitumikia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama miongoni mwa wabunge walioweza kuchaguliwa na wananchi wa Sumve kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, ambapo imeonekana kwamba ina backup kubwa na amekuwa msaada mkubwa kwenye majukumu mbalimbali ndani ya nchi yetu ya Tanzania, ambapo tumeona salamu mbalimbali kutoka kwa viongozi wakubwa wa nchi akiwemo Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4 Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete akitoa salamu za rambirambi na pole kwa familia, kwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kwa nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu inaonekana tumepoteza mtu muhimu na mtu makini sana katika swala zima la utendaji na utumishi, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao amefanya kazi kwa ukaribu na Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya 4. Lakini pia tumeona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 5 Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, ambapo ameweza kutoa salamu za rambirambi kwa wananchi wa Tanzania, wananchi wa Sumve, lakini pia kwa Mheshimiwa Spika kwa niaba ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akitoa yake moyoni. Ameweka komenti mbalimbali ambapo ametweet akisema kwamba Mheshimiwa Godfrey Ndassa alikuwa ni mtu makini ambaye alikuwa akitekeleza ilani, ambapo tunakumbuka kwamba ameshika nyadhifa mbalimbali, ambapo amekuwa ni mwenyekiti wa kamati ya maadili na uchunguzi ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akionyesha umahiri na umakini katika utendaji kazi ndani ya Bunge la tukufu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia tumeona Chama cha Mapinduzi kupitia katibu itikadi na uenezi Comrade Polepole akitoa salamu za rambirambi kwa niaba ya wana CCM taifa. Amezidi kusema kwamba tumepoteza mtu muhimu, tumepoteza mtu makini, tumepoteza ngao ndani ya chama chetu cha Mapinduzi, kwa sababu na kulingana na utendaji wake wa Godfrey Ndassa, namna ambavyo amezidi kukitumikia chama na wananchi wa Sumve, kwa sababu alikuwa ni mtendaji mzuri ndani ya Chama cha Mapinduzi pia. Lakini pia Bashiru Ally ambaye ni katibu mkuu wa chama cha CCM, Chama cha Mapinduzi, ametoa salamu zake za rambirambi na salamu za pole kwa wananchi wa Sumve, lakini pia Bunge tukufu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kwa ajili ya wana CCM wote, akisema tumepoteza mtu muhimu ndani ya chama chetu, mtu ambaye amekuwa msaada na amekuwa mshauri mzuri, kwa sababu ni mtu ambaye ameishi mapenzi na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini zaidi tunazidi kukuletea vitu mbali.